Thank you, Mariano. This is the building. This here is the building. These are the plans, the nini? The architectural plans za hiyo shule ya nini? Ya Chiga. And if you look at that, show that the school belongs to you. This is the Chiga school. Chiga. Whose name is there? Jina nani iko hapo? PO Box 200. That's my own postal address, Kisumu. 200 Kisumu. Why then would you come on TikTok and say, oh, hiyo ndio shule ya Chiga si yake? Kwa sababu akiingia anakaa mgeni. I look like a visitor because I'm not always there. I've employed a deputy head teacher. Why would I show up every single day? Okay, thank you, Dave. Okay, thank you, Dave. Okay, thank you, Dave.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sasa sijui why it is important, but shule, any school yenye nakuja nayo ya kwamba ni yangu ni yangu. Aya, hivi niulize basi.
Ngoja mpe tu dakika 2, mpe tu dakika 2.
Imetoka mpaka na masabuni. Sasa mi niko na swali, Lady J, eh? When you started the contribution for building schools, you presented to us Chiga, right? You even went ahead and build, inaitwa nini, mkachimba foundation mashimo, knowing very well that I was expecting in front of that hiyo shule nitaona building ikianza hapo. What happened that you went ahead and built Ndhiwa instead of building Chiga? What happened?
Oh, okay. So what happened is that the building that I'm putting up in Chiga, it's a very expensive building. Okay, ni 3 stories, ni ghorofa tatu. That building needs a lot of money, which I do not have. Nilipewa pesa na TikTokers 4 million, 4.3. Oh my God. So hiyo 4.3 I used to buy material. Pesa ya kujenga bado sina. Unaelewa? So when nitapata pesa ya kujenga nitaanza hiyo building yangu kubwa. Okay?
Then why didn't you go ahead and tell people that unfortunately it seems like I'll have to go and maliza Ndhiwa, because I understand Ndhiwa ilikuwa tu like in the middle of nowhere, right? There was a building imesimama.
Building nilishajenga.
Moja.
In Ndhiwa nilijenga na pesa yangu mimi mwenyewe.
Yes, ndo nimesema there was a building. There was a building that one na
Yeah. And there were classes going on in them. Yes.
but haikukuwa na roof. Kuna moja ni kama haikukuwa na roof, ingine sijui ilikuwa inakaa aje
Hapana, hii shule ya Ndhiwa nilijenga yote plus roofing and kila kitu. The only thing ilibaki kwa hii shule ya Ndhiwa ilikuwa madirisha.
na kupigwa plaster, maji.
I don't know why people are abusing me in the comments. Mnanitusi kwa nini comment section?
Wacheni matusi guys.
No, why are they
Jamani, si
Tunauliza maswali direct.
abusing me?
No, no. Mute mtu yote anamtusi tafadhali.
Matusi ni ya nini? Mimi nikianza kuwatusi hapa mtasema nini wajinga hii maumbwa haya?
No, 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 hapana, no. Lady J, ngoja kidogo tu.
No, wacheni matusi guys.
Guys,
No, why are they abusing me?
Tunaulizana maswali.
msimtusi please.
Nikianza kuwatukana mimi?
Bana, hiyo sio. Sasa hatutapata answer if mtakuwa mnamtusi.
Wanajifanya hapa wanakushainia shainia bure. Wachana. Hey, wewe Princess Andao, wewe toka hapa, mimi si Gugu. Hebu toka hapa usiniletee wewe. Niondokee.
Okay.
Mute tu, tutamwunmute usitukane.
Okay.
Please, eh?
So this building ya Chiga, saizi ya Ndhiwa, saizi niko Ndhiwa, hata naenda huko shuleni. Saizi niko kwa nyumba yangu, I'll be going to the school. This building nilijenga nikaimaliza plus roofing and all walling and everything. The only thing that was left with this building ilikuwa madirisha, milango na plastering. And that is what I got support from King Rosso for. That is what I told King Rosso to help me with. Akanipa milioni 1.
Hiyo ni wewe unasema that is what you got support from King Roso, but you've forgotten the initial project was for Chiga.
People contributed wakijua pale penye umechimba mashimo hapo ndo utasimamisha darasa, because that class that you build in Ndhiwa, it looks a worthy class to be also in Chiga, because ya mabati, hiyo mabati haiwezi,
Yes, is what I'm telling you. Okay, so this is what I'm trying to tell you. The Chiga building is an expensive building. Huwezi tu ianza. Yeah, I've got the plans, Bantu. I even have the plans here, the building plans. The structure in Chiga is very expensive. Even to put foundation alone, ni a few.
Why would you start something that you can't afford?
Ah, because I do community projects, so I'm going to rely on donations.
Miezi, embu ajibu maswali hapo.
You don't build schools because you can afford them.
Mimi niko na maswali mengi sana.
You build schools because you've seen a problem in community and you want to fix that problem.
Sasa how are you fixing the problem kama hii building ita take 10 years kujengwa?
Mimi niko na maswali mengi sana.
How are you fixing the problem? If this building haiwezi.
No, but kids are already going to school in that school anyway. Hata kama building bado haiko.
because people feel watu wana feel, yeah.
Ehe, hapo kwa watoto. Hapo kwa watoto mimi niko na swali, Lady J.
Yeah.
Watu wengi wana complain about wewe hapo pale ile shule watoto wako wanaenda choo, alafu zinaitwa nini hizi mavitu za maji zinaitwa
Septic tank.
septic tank, alafu choo, alafu jiko, sijui ni jiko ni mahali watoto wanakulia, I don't.
Jikoni, kitchen.
Yes, watu wanasema kuna vile the environment is not good for the kid. Kuna vile hiyo septic tank iko wazi, choo ndo hizo sijui hazina milango, like what,
Ai, choo zetu ziko na milango. Hazina milango wapi?
I don't know, sijui ni septic tank, sijui ni aina, yani watu wanasema the environment is not good for the kid.
But listen, time, listen.
Watu wanasema kipindupindu, yani inakaa.
If the environment is not good for their children, Skiza, they don't have to bring their children.
Aha.
And none of these people bring their children to our schools. None of them. So kwa nini wana complain? Nani atawaforce walete watoto wao hapo?
Tuna complain wewe hapo unaonesha tuna complain because of what we see, kitu tumeona ndo watu wana complain.
But you saw it because I showed you, time. Mimi ndio nilikuonyesha, si ndio? Yeah? Mimi mwenyewe ndio niliwaonyesha. So niliwaonyesha because I was comfortable showing that to you. Unaelewa? So it is your, sasa itakuwa opinion yako mwenyewe wewe kama time uone, ah, hii shule or hii septic tank, is it safe for kids? You can have an opinion on everything, even the schools ama the septic.
But we are the contributor, we are the contributor. Huwezi sema eti like mimi sipeleki mtoto wangu huko na mimi pia nilitoaga 350 yangu. By the way, inaniuma nikisikia tu shule.
Ilienda kwa chuma hiyo time hiyo pesa haikupotea, iko kwa chuma.
Yani nikisikia hivi chuma, ovari yangu ina vibrate.
Sasa hizo chuma zitakaa hapo miaka ngapi?
Zitakaa tu hapo mpaka tupate pesa ya kujenga, guys.
Yani
Basi instead of presenting a project ya Chiga, si unge tu present tu project ya Ndhiwa, because that was something that could be doable.
No, but Ndhiwa, Tiffy, remember Ndhiwa, I needed less money for Ndhiwa. That's why I did not bring Ndhiwa last time I was looking for money. Remember, I am the owner of this project. I am the one who started this organization. I am the one who established these schools. Unaelewa?
Juu unajua
even
Sasa, sikiza,
Lady J, understand.
hapo kwa chuma.
wacheni hata mimi nijibu. Wacheni hata mimi nimjibu.
Okay.
Unaelewa? So when I'm going out there looking for funding, ama nikienda nikiombaomba, mimi ndio na decide naomba for this school ama naomba for that school. Niko na shule zangu zingine hata siwezi omba shilingi for them, na ziko tu kwa mabati pia. Unaelewa? Because they don't, there is no need for me to ask money for them. Those are not, you guys have only seen two schools. I've got other schools as well. Mnaelewa? So mimi kama mwenye project ndio na decide nitafanya kuombaomba, nitaomba for hii shule ama for hii shule. It is upon me, it's my own prerogative. Mi ndio najidecidia.
Hizi shule zako hazina school fees, haziwezi jijenga.
Oh, okay. Mimi niko na swali. Umesema the chuma ziko hapo na zitakaa hapo mpaka ile moment utapata, sijui ni pesa, I don't know pesa utapata wapi, I don't know. Mpaka ile siku utapata pesa ndo utatumia hizo chuma. But jana nilikuwa pale magazeti nikaona walikuwa wanaweka picha zingine, the chuma pia ziko mahali watoto wanacheza na chuma zenyewe zimerust. Huoni kama ni dangerous kwa watoto vitu kama hizo? Unaweka machuma zimerust, watoto wanaweza wakapata hizo inaitwa nini, si matetanus manini, like huoni kama hizo vitu kama hizo ni dangerous?
Okay.
Uuze scraper kumalizia shule.
No. There, it is not dangerous. It is not dangerous because Chuma tumechukua tukaweka kwa kona moja ya compound, watoto wako na place pa kucheza. Kama wewe unataka kuweka compound yako ya shule yako bila kuweka chuma hapo ndani, wewe jenga shule yako, weka bila chuma. But in my school niko na chuma kwa compound. Okay, and I have staff.
Okay.
Niko na members of staff wenye wanalinda hawa watoi. Unaelewa?
Lady J, hii shule yako unalipisha fees?
No. These are free community schools. Hazilipishi hata sumni. Okay, sijawahi lipisha hata sumni.
Lady J, uanze kulipisha ndio ijijenge. Sasa utafanya aje charity kama una pesa?
Ah, charity watu hawafanyangi kwa sababu wako na do.
Ah,
Watu wenye wanafanyanga charity ni maombaomba wote kama Lady J. Unafanya charity kwa sababu you've seen a problem and you want to help solve it.
Okay, Lady J, sahii unasema my school, my school, my school, but ile saa umewekaga mchango unasemaga our school. By the way, mi unani lost. Ile saa unataka pesa hapa TikTok, it's ours. Ile saa ukishapata pesa ukikuwa kwa kona yako, it's your school. Your school. But ile saa unataka pesa it guy, let's changa for our school. Need viti, our school. Our teacher need our kids.
Hello, my network ilienda, imerudi.
No. Umerudi, ngoja nirudie tena, I think hujasikia.
Hello.
Tunakusikia Lady J. Ah, fix it.
Hello.
Yes, upo.
Huyu ana run away. Let me tell you.
Ni kama network yangu ilienda, nimerudi.
Oh, okay, umerudi. Nilikuwa nakwambia hivi.
Yeah.
Every time unataka mchango unasema our ngoja kidogo Lady J, sasa nikuulize.
Okay, sasa so kenye nilikuwa nasema ni hii. It is my own prerogative kama director wa shule ama mtu mwenye anaanzisha shule nione how kids are going to be safe there. Unaelewa? Wewe kama mtu mwenye ana observe unaweza kuwa na opinion, but that opinion does not affect how I do my things. That is all I wanted to say.
Okay.
It doesn't affect.
Lady J.
But the issue yenye inanishangaza na nyinyi ni hii issue ya ownership.
Lady J.
Mna insist ya kwamba shule si zako na mnajua very well the schools are mine. So mimi agenda yenyu ndio sielewi. Yaani mnaambia watu shule si za Lady J.
Kwa sababu gani, Lady J? Because you presented Chiga, ulichangiwa kwa sababu ya Chiga, hukuchangiwa kwa sababu ya Ndhiwa. You went ahead and built Ndhiwa.
So mimi sasa mimi nimetengeneza Ndhiwa ikawa mzuri. Sasa mnaumwa ya kwamba Lady J amemanage kutengeneza shule yake moja.
Hatuumwi, Lady J, hatuumwi.
Nani aumwe
Na
You know,
shuali?
sasa kwa nini
when you're using
Mbona
unaumwa ya kwamba
public
Lady J mwenye hata ana network?
ni Rosso na watu wa TikTok?
time tulia. When you're using public resources, you need to be accountable. You need to be very genuine of your intentions.
No, but that is a fact. Listen, listen. Wacha nikwambie, Tiffy.
Hatuumwi. The fact is watu wanashangaa, why is Chiga project not moving? People contributed because of Chiga.
Because there is no money to put in Chiga.
Wewe ulichukua pesa. Lady J, sema ukweli, ile shule ya Ndhiwa haikuwa inataka renovation na pesa mingi.
Tiffy.
You said it with your own mouth. So the rest of the money you went ahead.
Yes, I used 3 million, Tiffy. I used 3 million in Ndhiwa.
Wewe ulienda ukatumia, ulienda ukabeba paka mizigo, ukatoa UK, ukaleta vitu zako kwa nyumba, ukarenovate nyumba yako. Nimeona mpaka umeweka solar, right? You went ahead and did your own modhorocated project.
So, sorry. Listen, listen to me, listen. Solar nilieka 2022. Solar panels hata za shule nilitoa ng'ambo, nilinunua na pesa zangu ng'ambo na
Na
Yawa Lady J,
nikaship container Uganda.
si ile siku ulikuwa unachangisha ya
yawa, yawa.
Ngoja nimalize.
sola.
Shule wewe mwenyewe
Allow
Ui, Lady
ulinunua.
Ulikuwa
me to finish,
Jackie.
unachangisha ya sola.
wadau.
Lady J, si ni juzi, ngoja ngwambie Lady J, last juzi vile ulikuja Kenya.
Ati nini?
Juzi vile ulikuja Kenya, Lady J. Si ndo tulichanga pesa ya sola na mimi nikatuma.
I can't even talk. I don't even know whether I'm having a conversation.
Ah, listen Lady J, ngoja nikwambie Lady J, juzi vile ulikuja Kenya before hii yenye umekuja.
I don't know whether it's network kama nini.
Vile ulikuja Kenya. Oh my God. Imagine mimi tu ndo hanisikii. Mimi tu ndo unisikii.
Network yangu iko mbaya, guys. Niko kwa village, hata sioni comment.
Wow, please. Juzi vile alikuja Kenya tulichanga pesa ya sola.
I brought solar panels kubwa sana kutoka England, the UK.
Ah, ngoja nikwambie Lady J.
I bought them in 2020.
Hai.
I shipped my container in
You can pretend.
Ulileta 2020 na mbona ile siku ulikuwa unaomba pesa ya sola?
2021. Hizi solar zime Hapana, ilikuwa pesa ya inverter ya kuweka kwa shule.
Imagine mimi ndo anisikii.
Solar zenyewe nilishanunua.
Ulisema sola, Lady J.
Wewe ukasema kabisa hutaki kuweka stima, stima is quite
Yeah, what? The inverter is for solar.
Changa sola. Si tulichanga sola alafu zikaja
expensive.
Listen, the inverter was going to use the solar panel.
zikachukuliwa zikarudishwa kwa hardware. Sola zilirudishwa kwa hardware ni gani?
Solar yenyewe mimi ndio nilileta zangu kutoka ng'ambo.
Please mtu amuulize sola zilirudishwa kwa hardware ni gani zenye alifanya for the show TikTok.
Inverter ndio niliomba watu wangu waninunulie, my fans. And those who gave me money for inverter, they are purely Team Lady J. Hakuna mtu mwingine alinipa pesa outside my team. Mnanielewa?
Na wakaninunulia inverter. Hiyo inverter ndio inafanya kazi na solar. Solar zenyewe mimi ndio nilizileta in 2021, zilifika hapa Kenya.
Eh.
What? Na 2024 zile sola ulisema ndio umenunua?
Ulikuwa umechukua ile sola ya lipa polepole, sijui ukakosa kulipa, wakakuja wakachukua.
Ndio nakwambia hizo ni stori za jaba. Solar panels nilileta
Kwa
Wewe mwenyewe
kutoka UK.
hivyo wewe ulitumia hiyo story kukoni wa Kenya ama stori za jaba na ni wewe ulileta?
Lady J was listening to you.
No. Solar panels nilileta kutoka ng'ambo. Hizo zenye mnasema sijui
Alafu ni
Hewo.
nili
ulikuwa unasema inunuliwa ya sola last year.
Na hizo vitu zilirudishwa kwa hardware. Ng'ambo ipi na ulichukua hizo sola?
Jamani, can someone mwenye alitoa hizi pesa za solar kuja aeleze?
No.
Yeah, I don't know
Hizo sola
We watu wenye wako na
what you guys.
ulichukua for sure.
hizo ma recordings, magazeti, hebu mtuletee hizo recordings.
Oh my God, this woman can lie. Oh my God.
Yeah, wanaweza leta recordings. Guys, ni kama network yangu iko mbaya, sioni anything. Wacha ni drop nipande tena. Network yangu iko mbaya.
Comments nime off, relax, comments ziko off.
No. Hata siwezi ana, I can only see Kiki and myself kwa guest. Sioni mtu yoyote tena.
Ewo.
Aki Lady J. Sawa, drop upande.
Ngoja niwaambie guys. Lady Jacqueline alikuja Kenya.
I'm not lying, jamani. What's the
Okay
Ni sawa, drop
issue?
mama, haya drop
urudi.
This is what my
upande.
Jacqueline alikuja Kenya, drop urudi Lady J.
guest this is what my guests look like. Let me show you. I don't know if I can show you.
Oh my God, oh my God, this woman.
But I cannot see anything kwa guest yangu.
Tunakuelewa nziwa huko ni mashambani ya nziwa.
Ni sawa, ukweli huoni.
Hata nini inaenda off my.
Ewo.
Like Lady Jacqueline alikuja Kenya last year hapo July I think.
Msivute vikombe.
Watu wakachanga pesa ya sola.
Ni sawa YTK.
Vile watu walichanga pesa ya sola, Lady J akaenda akaweka sola. Zile sola zikawashwa saa moja, pap, taa zikawashwa, akakuwa live, akatuambia oneni sola, we made it. Oh my God, we made it. Akatuwashia taa. So ile ikakuwa bright na ni saa 4 usiku. Kesho yake kukakuwa hakuna sola, zilikuja kubebwa. Eti yani kumbe akiwasha hizo sola, watu wenye walileta hizo sola walikuwa wamepaki gari yao hapo. After amemaliza kuwasha show na kutuonesha, sola zikachukuliwa zikarudishwa kwa duka. Sasa anakuja kutuambia eti hizo sola alikuja nazo kutoka ng'ambo. Ai hawa Lady J, you can lie yao.
Aya, ndo na unasikia tena hiyo time na nina insist watu walichanga wakijua Chiga inaenda kujengwa. We mwenzangu kumbe ameenda kurenovate nyumba on the hill.
Hello, hello, can you hear me guys? I have one question.
Uliza
Okay.
I have one question.
bada.
So hizo zote mnasema ni mauongo.
Mniulizie how much was the inverter?
I don't know why you say these lies.
Amesema Queen, good morning.
I don't know why. How does it benefit you to lie so much about me?
It's morning in Kenya.
Inawa benefit aje?
Queen, good morning.
Hii nyumba yangu nilijenga kabla nifike TikTok. Shida yenu ni nini wadau?
Because you're using public funds, Lady J, unajua hizi zingekuwa the 4 million ingekuwa imetoka kwa bank account yako.
Good morning, good morning, Lady Jacqueline.
Trust me, I wouldn't be here asking you a question. But you use public funds.
Tifi, niulizie bei ya inverter. I own one here.
Bei
The 4 million
Niulizie alichanga ngapi na alinunua inverter
ya inverter ni pesa ngapi?
ati?
na how much? Yawa. Niulizie bei ya inverter, alichanga ngapi na alinunua inverter na how much?
Ati nini?
Inverter yenye ulinunua ni pesa ngapi?
Inverter yenye tulinunua is 180,000. It's a big inverter. Why do you want to know how much the inverter is?
Ulichanga ngapi? Ulichanga ngapi?
Huh?
Ulichanga ngapi Lady J? Ulichanga ngapi pesa ya inverter?
Nilichanga a total of 550 within my own camp na watu wangu, nikanunua vitu za inverter, tukanunua mabattery.
Yeah, we know it's your people, we know it's your people, yeah.
Pardon?
Na tunasema tunajua ni watu wako, we just asking the amount. Umesema ulinunua inverter ya 180K.
Ni watu wangu walinipa hiyo pesa, watu wangu.
Tulichanga half a million.
Okay?
Alichanga half a million.
Hakuna, none of you gave me a penny. The pesa ya inverter yenye tulinunua na mabattery, watu wangu ndio walininunulia.
Oh my God.
Na we bought them together kwa live ya
Na ulichanga half a million.
Mbona watu walichukua, walirudi wakachukua, mbona watu walirudi wakachukua inverter yao?
TikTok. Sikununua nyuma ya tent. They know everything I bought and they know how much it cost, all of it.
Niulizie, anisikii mimi.
So kwa hivyo mnasema nini?
Niulizie mbona watu walirudi wakachukua?
Shida yenu nini? Was it about ownership ya mashule ama venye watu wangu wamenisaidia over the years?
No, si ni wewe umesema ulinunua sola, umesema ulinunua sola UK Lady J.
How you handle the money tunakuchangia ndio shida.
Ngoja, YTK, hiyo hesabu hawezi kuambia.
Solar panels nilileta kutoka ng'ambo, mimi mwenyewe Lady J nilileta. Ha?
Aya, Lady J unaulizwa au watu wako waliokupatia hiyo, umesema niulize nini hapa nasi?
Yeah.
Nimesema niulize nini?
Nize mbona hiyo inverter ilikuja ikachukuliwa days after kuinstalliwa.
Mbona inverter ilirudishwa? Ilienda wapi afterwards?
Mpaka na sola, na sola imetoka UK.
Inverter hata saizi venye nawaongelesha, sikizeni, sikizeni, hata saizi venye nawaongelesha inverter iko Nairobi, iliharibika in February. Unaelewa?
What?
Ya 180K
Yes,
Na
imeharibika hadi unakataa kurudisha kwa kampuni.
it is coming back today.
Kwani ikuwa na warrant?
Sikiza, no. Listen, guys, listen. Mko na kierere sana and I don't know why. I don't know why you're so fixated on my schools. Sijui.
Sababu nimekuambia again ni public money.
Hadi umekuja kutusomea.
Mulikuja mkasema shule si zangu.
Sio pesa yako Lady J.
Why are you so fixated on my schools?
Ingekuwa yako,
kwa hiyo inverter jamani, mbona
Shule ni za Winnie.
hatungekuuliza.
anatutoa? Tuko kwa inverter tena anaturudisha kwa shule.
Pesa ni ya public money.
Ni nini umemwambia?
I'm here to remind you that again.
You say, yes, they are public money, yes, but lakini, but listen.
Yes, so stop saying why are you about my schools.
No. You said the schools were not mine. That is why I was told to come here. The schools
I still don't
So have you proved that the
were not mine.
believe they are yours.
schools are yours? Have
Sasa shida yenu na
Mimi naamini
you proved?
sola tena inatoka wapi?
tu Chiga ndo yako kwa sababu Chiga school imesimama kwa nini?
No, shule si zangu. Sasa shida na sola inatoka wapi?
Ndhiwa ni yako, but Chiga is not your school.
Huh?
Me, what I believe is that Chiga is not your school.
Why is it not my school? How do you know it's not my school?
Ndhiwa ndo nitaamini because imesimama kwa shamba yako yenye
Tifi,
Hebu time muulize inverter gani imeharibika, the imported one ama ile yenye tulinunua juzi, mniulizie ni
unakimbizananga na ule
Ah, bwana.
kama ni.
gani imenunu.
Hiyo ya juzi hiyo ya 180K.
My God.
Lady J, kwani ulinunua inverter ina warrant ya 180,000?
Now, mnasema mpaka ati Chiga ni ya Winnie.
muulize
Winnie alitufanyia kazi, ashatoka kwa shule yetu.
Kiki muulize. Kiki muulize, mbona sahi anasema my school?
She no longer works for us. So tena Chiga shule yangu ni yake.
Hiyo point inanikera. Mbona sahi ndo anasema my school, my school, my school?
You guys are a bunch of noisemakers. That's what I can say.
After dakika 2
Guys,
Hakuna
Haya, Lady J.
I have another question.
kitu mnasema yenye ina make sense. Na sasa nikiwauliza, you are saying Chiga is not mine. What do you need?
Chiga is not your school, yes.
Okay.
Yeah. Is what I'm telling you.
Let me give you the signs that are showing Chiga is not your school.
Have you checked the property owner of that land? Have you checked who has registered the school, everything?
Lady J.
Ama mnaongea tu, bora tu watu wanaongea.
Acha nikwambie chenye inafanya hata sisi tunaona hiyo Chiga sio yako.
Have you gone ahead, sent someone to verify the
So this
We need to look
owner of the school?
lady is huyu mwanamke anisikia ama
for Teacher Winnie.
Ati?
si unyamaze nikwambie what makes her think
Teacher Winnie ako hapa TikTok. Mleteni awajibu basi.
the school is not yours. Yani mimi kabisa hanisikii.
So I don't know what your agenda is. Kila siku naambiwa mnafungua live mnasema mashule si zangu kila siku.
Which director goes to school akiwa on camera na live on camera without even meeting, bila hata meeting na walimu?
I don't know what your agenda is, but you're wasting your time. That's all I can say. Mna waste time yenyu. I own not only those two schools, I own six schools in total.
Which director? Director yupi anaenda shule bila hata meeting na walimu,
Shule sita zote ni zangu. Okay?
Umeambiwa, acha
anaenda akiwa on
Kama
nikuulizie
camera,
mnaumwa
Abundance.
anatoka akiwa on camera.
Abundance,
She doesn't even know the cooks.
ati?
Hiyo shule iko na employees wenye hawafiki hata 20.
Ati?
She doesn't even know them by their name.
Unaulizwa hivi Lady J, unaulizwa hivi ni director mgani anaendanga shule and you live without even a ni teachers meeting.
Hebu muulize. Muulize ni kama anisikii.
Umeulizwa ni unaendanga shule kufanya nini on camera?
No, but that is how I manage my day. That is none of your business. We pia unafungua shule yako, unaanza na meeting ya walimu. You do that. Don't plan my day for me. Who are you? We ni nani?
So muulize
Unipangie venye nita organize shule yangu.
saa ya pesa. No,
Lady J, why are you so
We umeanza,
muulize saa ya pesa,
rude though?
we umejenga hata choo kwa village yenu, ukuje unipangie how I do my things.
anakuwaga humble. Saa hii ya kujibu maswali ndo
Ala.
Ah, kwetu wazazi walijenga, mimi sijengi, mi najengewa na wazazi.
ako na kiburi. Soma. Wazazi gani?
Wajijengee tu.
Yeah, so it's what I'm telling you. You organize your own things the way you want, okay? Aya, wacheni sasa nishuke. Nilikuja hapa ili mniulize ownership.
Sasa umeprove nini na umekuja kuteta?
Hakuna kitu umejibu, hakuna
No, but then that
Hakuna kitu
kitu.
is what I was asking you.
umeprove.
If you wanted to know about ownership, you could have focused on the questions about ownership. Nyinyi tena mmeanza na story ya Chiga, Ndhiwa.
Aya, kama ni ownership basi niletee title deed ya Chiga.
Mimi mwenyewe ngoja niongee. Ndhiwa, ngoja sikiza, ngoja sikiza. Ndhiwa nilipewa 1 million na Rosso, 2 million nikapewa na watu wangu, Team Lady J. 2 million Kenya shillings. Ikawa 3 million nikamaliza nao Ndhiwa.
Na 4 million ukapatiwa na TikTokers.
No. 4 million nilipewa na watu wa TikTok. Hiyo ilienda Chiga. Naongea about Ndhiwa. Why are you so bitter that my people, watu wa Lady J walimpatia milioni 2, Rosso akamwongeza milioni 1?
We are not bitter about your people. We are not bitter. And those you call your people, some of us, they are our best friends.
Mnajifanya ni kama mnataka kunipangia maisha. Mara, oh, why did you not focus on Chiga?
Na walikutoka.
Kwa nini ulienda ukamaliza Ndhiwa?
You are number one.
Nilimaliza Ndhiwa because I had the money to do it.
Sijui kama hata niulize wewe, unajua hata number one contributor wako ni best friend wangu? Unajua hivyo?
Hakuna ni nani kwenda huko, hakuna. No. Stop lying, bwana.
Number one contributor alikuwa nani?
Hakuna.
Ukumbuki?
No, stop lying.
Aukumbuki?
Nani?
Aukumbuki?
No, hapana.
Aukumbuki number one contributor wa 4 million alikuwa nani?
Best friend wako wapi? Stop lying.
Aukumbuki?
Ah, bwana.
Mpaka umemfanya hata alichoka na hii TikTok juu yako. Wizi, uongo.
Kwendeni huko. What someone decides to
Wewe ndio ukwende
Tukwende wapi?
do
huko.
Unakula pesa ya watu
is
Wewe ndio ukwende
bure. Kwa nini
none of my
huko mwizi
unasema
business.
wewe.
tukwende?
Na hakuna mahali utanipeleka.
Akitaka kutoka TikTok is none of my business. Mko na umbwakni sana nyinyi wanawake.
Na
Kama wewe
Umbwakni mingi sana.
wewe uko na nini? Hata uko na ubwaki.
Anasema
Kwa nini unatusi watu wala?
Kama ulikuwa unataka kuprove ownership ya shule ungeniuliza, Lady J,
umetoka.
Carrot, hebu tuweke
Kama shule si yako,
tuonyeshe
Ranya
Carrot
si yako.
wewe.
hapo kwa
Kwa nini unabishana?
Lady J, tuonyeshe school
Wekeni Carrot kwa comment section
Kwa nini
registration.
haraka haraka. Carrot kwa
Lakini
unabishana kama ni yako?
comment
Kama
mko tu na ujinga mingi sana,
section.
sisi tumejua
Carrot kwa comment section.
kelele mingi hazieleweki.
ukweli, shule ni za Winnie. Kumbe ulitumia shule ya Winnie kupata pesa
Maumbwa nyinyi, idiots,
Carrot,
Shule ni za Winnie.
TikTok.
a bunch of fools.
Carrot, Carrot.
Jambazi wewe.
Wanawake hawana akili, wajinga,
Wewe you are the fool.
Kwa comment, finya yeye na
Ulitumia pesa ya mtu kupata shule alafu unakuja hapa.
maumbwa.
kila kitu, kanyaga hii jambazi ya majambazi,
Ai.
Mwenye anataka kufinya apande, mwenye anataka
finya ghasia,
Wow.
kufinya atume request apande.
Mde ali
Nani anataka
finya
ala.
kufinya?
mwizi amekuja hapa, hata gesti iko na nzi eti sisikii.
Kwa nini amekasirika?
Nani anataka hata umsikie?
Mwenye anataka kufinya apande.
Mwizi wa waizi. Eti sahii eti my school, my school, my sahii ukitaka kuchanga eti our school, like sikia na kizungu yako bonoko ghasia.
Bana we. Wewe unachangiwa uende ujenge Chiga, unaenda kujenga nyumba yako, unaenda kuweka viti kwa nyumba, unaanza kujijengea tangi ya maji. Ona huyu
Sisi tunakaa tulikuwa tunachenga cheza ngoma England tradition. Hiyo ndio kitu unatuambia I was professional teacher na ulikuwa unacheza ngoma kama mganga huko England. Mimi usije kutu stress hapa.
Anafikiria hatujui shule ni za Winnie. Na mbona amekataa kusikia Aba dance kabisa? Yaani si ako na selective hearing.
Na kitu ameachieve tokea aende England.
anajifanya network inapotea.
Ni nini ameachieve? Kitu ameachieve ni kuibia watu hapa TikTok maisha yake yote.
Ako na hearing
Hiyo ni kitu ameachieve. Na anakuja hapa eti unatutusi.
unajua naona ako hapa juu. Namuona nyinyi, mimi namuona ako juu.
Anaongea na rant na ametoa sauti, acha aongee mpaka kesho.
Ajui hata
Ona,
Hizo pesa zenye zimebaki kanunue nazo network.
network.
wacha niwaambie, wacha niwaambie.
Na anunue mattress.
Ya, sikia.
Thank you.
Sikia, wacha niwaambie, huyu mwanamke hata sijui ni nini mnaumia koo mkimuuliza maswali. She can never give you answers to your question, never. Huyu mmeona zile maji anatumia kuosha vyombo za watoto. Did you see yesterday you guys, did you see the water Lady Jacqueline anatumia?
We did not see it. Imagine tulisikia kutoka kwenyu but sikuona.
Yes.
Tumekuja kuambiwa the sanitation is very bad kwa watoto wadogo.
Picha tuko nayo. My friend, those children are suffering. Those children kama watakuwa na inaitwa nini ile inaitwa nini ile ugonjwa cholera, ile ugonjwa wa kuhara.
Cholera.
Kipindupindu watayarisha Promax.
Huyu mwanamke ameenda kwa shule, she even don't know majina ya wale watoto, she even don't, anajiita sijui ni shule, sijui shule what what what. Aya, ameenda ameambia watoto ati walale. Who keeps children? Yeye mwenyewe anatoka UK. Who keeps children to sleep on plastic chairs? Who? Eh? Anaambia laleni sasa.
My God, they need to have proper beds.
Yes, in the name of ati anataka mchanga achangiwe ma mattress na nini. Tangu zile nyakati akichangiwa pesa, alikula pesa. I don't know why you are even as she will never give you answers. Yeye ako pale, she need money for herself. Huyu ni mwanamke mwenye, yani nakwambia mimi jana kwani yale ya I'm just wondering Ministry of Health, what is it doing? Hmm? Ama Ministry of Education wanafanya nini? Hawaoni hizi vitu zinafanyika huyu mwanamke anafanya, na huyu ndiye ataua wale watoto, acha niwaambie. Then her coming on platform, mtu anajifanya amekaa UK, anakuja kuparade mtu mwenye ako na disabled, enabled differently, anakuja kumwambia tuko na ugonjwa gani? Someone to come and explain his disability in front of camera. Does she even use common sense? Hmm? Alafu mnataka huyu mtu awapatie majibu ya nini ya shule?
Eti ameenda kufungua live anaongea huko.
And the third,
Eh?
Eti ameenda kurant.
Wacha rant mpaka atoe damu kwa koo. We don't care.
Aongee mpaka next year.
unawacha that is do it.
Next year. Hey.
Unawakisha moto, unawacha wakijiongelesha. So now they can talk to themselves till kingdom come.
Hai, sasa kina nani wanajiongelesha? Kwani yeye ni nani?
Wewe anafikiria tunajali.
Alafu wanaleta
Sisi ni vichwa maji.
Pia amekasirika. Tifu ulisema ukweli, shule si zake, shule ni za wenyewe.
Si niliwaambia ukweli na mimi ndo nimekuwa nikimchokora tena.
Yeah. Hiyo kitu imemuuma sana, imemuuma
Hebu
Imemuuma.
sana.
mngojee kidogo tusikie Shigal kidogo akituambia about maji.
Hiyo shule ya Chiga sio yake, na kama ni yake alete title deed.
Wacha niwaambie nyinyi, wacha niwaambie kama kuna watu
Shigal kidogo atuambie about hiyo maji tafadhali.
we want to tunataka kukaa pamoja tuambie Ministry of Education na Ministry of Health waende kwa hiyo shule. Watoto hawezi kukaa kwa mitaro. How do you even unachimba mitaro, mitaro zimemea nyasi and children are in that school. Eh? Ameenda anahatarisha maisha ya watoto. Chuma ziko kila mahali and that is a place where anasema watoto wako. Ukiangalia maji wanaosha nayo vyombo, ule mama eh?
Chigal, can I tell you something? Chiga, unajua nikwambia nini? Unajua alikuja kutumia Chiga as a project ya kutafuta pesa.
Of Course. Na
So Chiga was not her project.
yeah, kwa sababu hiyo mambo mkianza kumuuza mambo ya shule sijawaambia atawazungusha my friend, mtatoka kama mko na kizunguzungu. The only thing ni kwamba we have to report this woman to the Ministry of Education na Ministry of Health, na zile picha tulipiga jana tuwaambie vyombo za watoto zinaoshwa na hii maji, it is not okay. It is not okay at all at all.
We, nimeona jikoni inakaa nyumba ya matope.
'Cause
What the hell?
Guys, utuweke hizo vitu tuone. Nani ako na hizo
Ebu
Ngoja nikwambie, it
picha
nina nini
doesn't
tupiche?
ninataka kutoka Kiki najitayarisha.
matter. Ngoja nikwambie.
Mtu aniwekee please.
Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie, it doesn't matter if jikoni ni ya udongo ama ni ya nini. Shida ni ile uchafu iko hapo. That is what matter. Like uchafu ingine anaosha vyombo.
Imagine tunamuuliza, umesikia chenye amejibu? Then that woman is arrogant. Ajui kabisa hata ni pesa ya watu yenye amemisuse hivi, anajiona mdosi. Anajiita queen na ni pesa ya watu ameishi kutumia. Eti I bought the solar.
Tena kwanza ashukuru, hata asaambie Mungu asante, hata leo anaongelelewa. Alafu kupiga magoti, anyoshe mikono juu, alie, ambie Mungu asanti, watu wamenikumbuka. Because nani hata anajua ana exist kwa hii hapa? Nani anajua?
No one.
Nani alikuja hapa pasta pasta koti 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 imemshinda shule zilime, hakuna kitu yenye anaweza kuja kutuambia hapa vile I was teaching in England professional, na alikuwa na dance kama mganga huko England.
Hakuna.
Na alikuwa ajua, alikuwa anavaa majani kwa kiuno akifurahisha watoto wa wazungu.
Sema alikuwa traditional dancer.
Hiyo ndo that teacher by professional.
Kitu kinai.
Nonsense.
Alikuwa anafunza cultural education.
Na alikuwa ana dance hata sio kufunza. Unajua kuna kufunza na kuentertain. Alikuwa ana entertain watoto wa wazungu. Avae migomba kwa kiuno a dance kama mganga na vibuyu. Hey, huyu mama anakuja kutushua mawatu.
Mama mwenda wazimu. Eti I bought the solar from
Alikuwa anakaa mwenda wazimu, imagine.
Imagine ati alitoa sola UK.
Anakuja kutuambia I'm teacher.
anajisahau kabisa, anafanya mambo unajua ako na dementia, anasahau kila kitu yenye alifanya.
Yeah.
Kama mjamkumbusha solar alinunua last year, nilikuwa shasema alinunua 2021.
Ni uzee ina catch up pia.
Hey, 2021 na inverter ananunua last year na inaharibika.
Ipo kwenye maisha yake.
Unanunuaje kitu haina warranty? Eti wanaiteke inaharibika just like that.
Imagine mama
Ah.
imagine kitu ameachieve kwenye maisha yake ni kuiba kwa hii hapa. Hakuna kitu amewahi achieve kwenye maisha yake, ni kuiba peke yake. Ya ndo amewahi achieve. Hakuna.
Na mbona amekasirika kuambiwa ukweli shule si zake?
Hata sijui anapata wapi nguvu. Hey.
Kumbe mtu kasirika hivi akiambiwa ukweli, si amejama,
Kiki,
Yes.
amefika mbio.
ninakuambia hiyo shule sio yake guys. Ni venye siwezi waekea hiyo post ya Teacher Winnie, inakuja kama video. Maybe tuta time kama wild ako mtu ako na simu mzuri hiyo ingine aweke muone. Huyo dem aliandika, "I met Lady J and I started a project, another project with her." So Chiga project was already there. Right? Winnie is a teacher, but she's the one who started the Chiga project, not Lady J. So Chiga school sio yake. Nimemwambia kama ni yake alete title deed ya shamba.
Taleta zile title deed zake za nani za River Road.
Asituletee ile title deed huko kwenye anakimbizwangwa na mapanga.
Oh my. This woman it that is a big problem.
Unaita watoto wenye shamba yao ati ni squatter. Na huyo kijana hiyo shamba ni ya baba yake na unamuita squatter. We ndio squatter.
Alafu mbona anaulizwa security ya watoto anasema eti jenga shule yako uende ukaweke. Umemuuliza nini kuhusu hizo chuma?
Huu na huu ndo mlijengea shule nyinyi watu. Huyu mnafaa mumpige mangoto nakwambia.
Ati blackout tu anatuambia blackout, blackout nini? Tu blackout.
Blackout ya nini?
Unajua Kiki, hiyo siku watu wakichanga, mimi nilikuwa nawastopisha watu wa magazeti.
Hakuna blackout tunampa.
Blackout ya nini wewe tuondokee hapa.
Mnakumbuka? Mkichanga Kiki, watu wakichanga, mimi I was against it. Nilikuwa naambia watu msichangie huyu mama, msichangie huyu mama. Akakuja akatuchamba huko na kina Lux akituambia venye tunamsikilia wivu, sisi hatuna projects. Garagarani ya wewe.
Na hata chenye kimenishangaza amefika hapa na wazimu,
Unafikiria tujaifanya community projects? Wewe ndio wa kwanza. Nikutolee picha. Sisi hatukujangi kutumia community projects kama watoto wa watu kama vitega uchumi hapa. I can produce pictures of the projects I've participated in.
Mimi hata hakuna kitu nimewahi fanya na I don't support that woman.
You'll be shocked.
Hakuna hata kitu nimewahi, mimi hata sijaijenga hata sijui bei ya tofali. Na nimesema hivi, watu wakae kama watu wametoka UK.
lakini kiakini chenye kinanishtua amefika hapa na fujo. Everyone else was peaceful.
Excuse you.
Haezi jibu maswali, haezi face watu, haezi face ukweli.
Mtu unatoka UK kama umetoka nani?
Hatuzoom, enda hata uende ukawatch huko hapo wewe.
Penda yeye. Unafikiria si tunajali? Nimepigana na Lady J mara ngapi? Kiki si mara ya kwanza. Anasemanga Tiffy hates her. Anajua.
Wote sahii amekuja, si mko na kiherehere, si nini namsumbua mwizi.
Anajua mimi simpendi. Tumepigana kutoka siku ya mchango Kiki, kutoka siku ya mchango ya 4 million.
Kazi ni kuiba watu, kuibia Wakenya, innocent Kenyans.
Because mimi I could see the bullshit in her. Watu unajua hapa wanakuanga slow akili.
Alafu anapanda hapa anajifunga. Sasa hiyo neni network yake mpaka amefungua kamera.
Wamekuja kuona later.
Imagine what piss me off is, ngoja nikwambie Kiki, what piss me off, Kiki,
This woman is at eti ongezeni mafuta.
I think hata wewe time ulikuwa unampashanga kwa platform yako, si ndio?
what piss me off like
Nakumbuka hata wewe ulikuwa unamcharazanga.
vibaya sana, mi sijai msupport. Oh my God, sijawahi, sijawahi, I've never, sijai msupport mimi, never,
Hata mimi sijawahi msupport.
Eti now she thinks she has put us in our place.
my entire life msupport.
What's wrong with this woman? Eti ukikuja na uongo I put you into your...
Putting who in her place?
Na, who has put who?
Ameweka nani in her place?
Ni nani amemweka ama si ndo tumemweka?
Nani amemweka? Si mimi ndo nimemfanya mpaka amekuja hapa.
Eti she thinks eti ametuweka kwa
Garagarani ya yeye. We tutakufinya.
What piss, ngoja niwaambie, like guys, what piss me off is like anakuja hapa, my school, my school, my school, like ile saa anataka mchango, our school need mabati, our school need window, the window is not good for the kid, our school need new uniform, our ile saa akishachangiwa, my school in Chiga, my, like what the hell, this woman anajisikia ai.
Tena zingine zikaenda kwa roof ya shule, zingine zikaenda kwa roof ya nyumba.
Sikia, sikia anaongea kulia. Sikia vile anatetemeka sauti.
So why, kwa nini ya kwamba nilileta solar
Alie kabisa.
Natetemeka.
panels nikaweka kwa roof ya nyumba yangu?
Hatuumu, tumesema ukweli.
Now that I have solar panels, my hard work, kwa nini nawauma?
Si tunaumwa nini?
Sikia.
Oh, ati hizo solar panel. Oh, maybe watu wa TikTok walikuwekea. Watu wa TikTok, hata huyo nini, huyo magazeti Dula mwenye mnamtaja, Dula alikuja kwa hii nyumba yangu, alipata solar panels kwa roof. Ask Dula kama hakuja kwa hii nyumba yangu, hata kama tujaanza kutumia ile 4.3 million, the solar panels were already on my roof. This house I built it in 2020.
Ona network yake sasa ni nzuri.
Tutakupandisha pressure, tutakupandisha pressure wewe leo.
Nakwambia pressure imepanda.
Leo pressure itaenda 180.
Pressure imepanda.
Tafuta daktari akuongezee maji.
Na bado. Hivi tena ukifungua live kupandisha hivyo.
Ujinga gani?
Mimi nitaenda.
Funga tao. We, na msisahau kesho tuko na bonge la birthday ya auntie kesho. Saa 2 jioni, okay?
Woo, acha tu.
Tomorrow tuko na tunaenda kujitengeneza.
Tabia.
What?
Hebu acha kuambia watu hivyo wakuwe na expectation wewe.
Mwingine anafikiria hapa ati tunaenda ati tunateseka kwa maisha.
Usikose.
Wewe ndo unateseka wewe Lady J, na utakufa
Watu wa TikTok.
Tusiende soko
vibaya.
Have you heard me asking anyone for money to give me?
tukakosa nguo. Yes, you did. Unaitishanga pesa mpaka ya sukari.
Wewe msidhani ya kwamba kila mtu ako hapa anaomba.
Huyu.
DJ ana lolote, anakuja hapa TikTok kuomba. Tena huyo Tifi anasema enyewe shule ya Ndhiwa ni yako kwa sababu umeijenga kwa shamba yako. Shamba yako yenye sijui mnafukuzana na sijui nani. Mko tu na mauchungu nyinyi wanawake, truth be told. Mko tu na mauchungu, you are just jealous, you're envious. Anyway, this is the nini. This is the building ya nini. These are the plans za building ya Chiga. Hiyo building kubwa. Let me show these people because they don't understand how big that building is. And why we cannot just wake up one morning and start building it. Huwezi, it's a very big building. It needs many, many, many millions. Needs many millions. Raiser of this project. I am the main raiser. Don't have facing office. Thank you much. Angie, thank you. The view is amazing. Thank you, Mariano. This is the building. This here is the building. These are the plans, the nini, the architectural plans za hiyo shule ya nini, ya Chiga. And if you look at that, I show that the school belongs to you. This is the Chiga school. Chiga. Whose name is there? Jina nani iko hapo? PO Box 200. That's my own postal address, Kisumu. 200 Kisumu. Why then would you come on TikTok and say, oh, hiyo ndio shule ya Chiga si yake? Kwa sababu akiingia anakaa mgeni. I look like a visitor because I'm not always there. I've employed a deputy head teacher. Why would I show up every single day? Okay, thank you.
Okay, thank you, Dave. Okay, thank you, Dave. With the original nature. Why then would you say, oh, shule si yako? Why don't you, nikija kwa platform yako, you are questioning the ownership ya shule. Kwa nini usiniulize, Lady J, tuonyeshe title deed ya hiyo shule? Alafu mimi Lady J nitakuonyesha title deed iko na jina yangu. I will show you everything. Ah, wajinga sana hao wanawake. Focus na maisha zenyu bwana. Acheni na maisha za wengine. Okay? Leave other people alone. This is all the planning, whatever. This is all of it. Ni venye tu iko folded. I don't know nini. So Saina, kuja 1 minute. Kuja unisaidie na kitu. Guys, network iko ama imeenda? Hebu mniconfirmie. Kuja. Kuja unifungulie hizi vitu kwa floor hapa. Kuja hapa kwa floor. Haya, shika unifungulie. Guys, is the network there? Network iko ama imeenda? Network iko ama imeenda wadau? Iko. Thank you. Thank you so much, guys. So this, oh, una fold hivi baona hii. Okay. Aya, toa moja, toa moja, and then weke ingine. Toa hiyo, toa hiyo. So this is the metal. Hii sasa ni ya chuma. Architectural plan. So this is the architectural plan. So this is the proposed community CB, nini education center. The number ya title deed ni the West 44040. That is the number of my title deed for the project. Unaelewa? Hii title deed iko na jina yangu. Why then would you open a live daily claiming the school does not belong to me? Daily. Haya, toa hiyo, nionyesha hilo hiyo ingine. Why? Agenda yako ni nini? Unless what you're trying to do, you are trying to get people to doubt the genuineness of my project. That is what you're trying to do. Unataka upate watu wachache wapumbavu wenye watakuamini alafu wakose kusupport project yangu. That is what you're trying to do. That is what you're trying to do. Hoping ya kwamba these people who are already helping me, wengine watakuamini. Ati, oh, Lady J alidanganya, shule ya Chiga si yake. Si yake, hiyo shule si yake. And it is daily, you come every day live ukiwa una claim shule si yangu. Lakini mimi Lady J hujawahi niita uniulize, Lady J, shule ya Chiga ni yako ama si yako? Leo Tiffy had the chance of asking me. Kwenda kwa platform yake ananianzia na stori za solar. Solar, niliwahi kuja kwako unisaidie na maneno za solar. Have I ever come to you asking for help for solar? Solar tulikuwa hapa na watu wetu, tulikuwa tunachangisha kidogo kidogo tukamnunua hizo nini? Hizo mainverter na mabattery. Hatukuwahi uliza TikTokers. We did it here on our platform. Akwina, I see you. Tulifanya hiyo kazi hapa kwa platform yetu na watu wetu kidogo mdogo mdogo, tulikuwa tunachangisha tu mdogo mdogo, tukipata 30K, 40K, 50K, tunaenda tu nalo polepole mpaka ikatosha hiyo 550 that we needed for the inverter and the batteries. Tukaenda tukazinunua. Leo nakuja kwa platform ya Tiffy wananiambia, oh, Lady J, tulisikia ulichukua sola ya mkopo. Ah, sola imerudishwa kwa sababu ni ya mkopo. Mimi Lady J niende nichukue sola ya mkopo? Are you guys out of your minds? Na hizi mauongo ndio mnataka. None of you cares for the truth. None of you cares for the truth. Mnataka tu maujinga na mauongo. That's all you're interested in. Haya, toa the other one. So this building is very big. Siwezi jenga hivyo. Haya, ukiangalia steps, it is a 3-story building. One level, ground floor, middle floor, top floor. Unaona? So ground ndio hii, level 1, level 2. Sorry, level 1, level 2, level 3. And the ground floor is here. This is a very big building.
Building kama hii unaweza amua unaanza tu kujenga kesho kama una pesa. This is a very, very big structure. And again, I'm repeating, it is my project. It is not yours. So keep your nose out of my project. Wewe pia enda ujenge village yako choo. Market yenyu, local market huko ushago, haina choo. Go build a toilet for your market people. The market women are suffering. Toka kwa vitu zangu. Ala? Mko hapa mnaweka nose zenyu hata penye nose zenyu hazifai kuenda. Even if I decide to hold a mchango, none of you will show up for it. Bado tu ni hao watu wangu wenye wananisaidianga, hao ndio bado watakuja. None of you will show up. Kwa hivyo mnasema nini kwa project yangu? Mimi siku hizi I'm not bullshitted by anyone. Rudisha hizo moja moja. I'm not bullshitted anymore by anyone. Siku hizi hizo ujinga sikubali. Hizo ujinga, thank you Ratina. Hizo ujinga siku hizi mimi Lady J sikubali ngo. You will not be sitting on your platform saying lies about me na ninyamaze. I will not be quiet. I will tell you what the truth is. These are designs that are original with original nini signatures. Original signatures. Alafu wako hapa, oh, shule si yake, shule sijui ni nini, she was a visitor. Because they don't know me. Those children do not know me. I'm merely the proprietor of the project, the founder and the proprietor. I'm not the teacher, I'm not the deputy head teacher. In fact, jana tulikuwa kwa shule, even the deputy head was not around. Alienda town kushughulikia uniform ya watoto. Na uko hapo unani address. Siku hizi una address tu watu wa kwenyu na watu wako kwa platform yako. You don't address Lady J. Siku hizi, my God, I am no longer there. Huh? I'm blessed, amuchangi, lakini unakaa kwa mlango yako as you watch as I changa with my people. Okay? Whatever money we've ever needed on this platform, we got it. Hakuna pesa tumewahi kuja kuomba na tukupata. Hakuna. Hata 20K, even if we just need 20K ama 40K. The other day we needed 40K for doors za offices. Mnakumbuka? In fact, it wasn't even 40K. It was less than 20K. We came and we raised that money. There is no day we've ever needed money for our schools that we never got it. No day. None. None. Mnaelewa? None. So that tells you that this operation is moving seamlessly, smooth. Smooth. Thank you, Terilyn. Unacheza kama wewe. Thank you, darling. Very, very smooth. There is no day, none, that we've ever come here for help and we failed. None. And this project of ours, it is the one project, any kucheka Terilyn Shakahola. Sawa, any kucheka Shakahola. This project of ours in a run in a way that even our children are being sponsored. That tells you that we have surety ya pesa. Surety ya pesa. Mnanielewa? Meaning we can never be desperate for money. Ebu mpambane na hali zenyu hizo duni. Mpambane na hali zenyu kwa platforms zenyu, sisi tuko sawa. Hala. Pambaneni na hali zenyu. Anything to do with Jamaa Community Schools, achaneni nayo kabisa. Achaneni nayo kabisa. Si shule yako, number one. Pesa zako hazijaenda ndani. Leo ndio nani Kitakuramba ameniambia ati alitoa pesa yake 350 Kenyan shillings. Oh, ndio kwa sababu anapiga kelele kila siku juu ya ownership ya shule. Saizi niko hapa nimeonyesha my planning whatever, the planning documents from the Office of Planning in Kisumu. Kitakuramba maybe hata hajaona. Kesho atafungua live tena akisema, oh, hizo shule, hiyo shule ya Chigasia Lady J. Oh, niliona hata mtu ameandika hapo ati hata nani, welcome Karoem. Hata nani, hata nani anaitwa nani? Ati hata Diana Ross alisema shule si zenyu. Yaani siku hizi the person mnatumia kumesha ukweli ni Diana Ross. Yeah?
JJ, kama hukuchangia shule zetu, you have no right to know shit about our schools. No, 350 Kenya shillings, as in $3. Just $3 US dollars. Okay? If you did not raise money to support our project, you have no right to come and ask anything. Okay? Kama ulichanga si mbaya, but what I have clearly explained ya kwamba shule ya Ndhiwa, I was supported by my own team to finish hii shule ya Ndhiwa. By my own, some of them are my own friends. Thank you, Lulupet. They need to be educated. Some of them are my own friends. Tunaongea mpaka kwa WhatsApp. Marafiki zangu ndio walinisaidia kuraise hiyo milioni 2. Rosso alinipa milioni 1. And then my own friends, my own people. Tulikuwa tuna raise tu hapa ka 100K, ka 50K, ka 30K. And the biggest contributor ako hapa tu kwa platform yangu. She's a quiet lady in Switzerland. Haongeangi. Okay? Haongeangi. Plus another super private one. Tunaongea tu kwa WhatsApp. And the lady, other biggest contributor, ako hapo kwa comment section, nimemwona. Two ladies living in the UK. Without those two ladies in the UK, the lady in Switzerland and yule JY, hii project yetu haiwezi survive.
Chat GPT.
Unaelewa? Because hao watu wameshikilia project kama yao.
Get it today.
Sasa mimi ama mnasumbuliwa ya kwamba Lady J siku hizi hakuji kutuomba pesa, ama hiyo ndio inawaumiza ya kwamba nimeshikiliwa na watu wangu sana, yenye siku hizi sikuji nikiwaomba do, ndio inawasumbua guys. Ebu acheni project yenyu pole pole, yetu pole pole, focus na maisha zenyu. Tiffy, if you really wanted to know who owns Jamaa Community School Chiga, ungeniambia Lady J nionyeshe title deed, alafu nionyeshe business permit. Unaelewa? Those are the things you could have asked me. And then about the building yenye haijaanzwa, ungeniuliza kwa nini hiyo building haijaanzwa. Mimi ningekuambia hiyo building is a mega structure. It is indeed a mega structure. Hiyo building ni kubwa, hata mimi inanishtua. Hata mimi hiyo building inanishtua. It's a mega structure. It's a big, big building. Building kama hiyo huwezi anza tu hivi. Lazima ujipange kabla hujaianza. Unajianza aje? Ah? You lazima ujipange mpaka you make sure you have even up to 5 million uko tu nayo chini. Unaelewa? Yes, umeshanunua chuma. Nimeshanunua chuma. Ile chuma mlikuwa mnaenda mnaona kwa ground jana. That chuma is super expensive. Saizi it's even worth more. It's very expensive chuma. Yes, niko na hiyo chuma. Okay? But then I still need money to finance the project. I still need money for that. And believe you me, every minute you don't see me on TikTok, I am busy working kwa maneno za shule. Shule is my day job. Even now there are teachers at the school across the hill huko. We are trying to employ some male teachers. Yeah? Wanangoja interview and I'm the one going to be interviewing them. You know? So remember each and every time ya kwamba the project still belongs to Jamaa CBO. The project still belongs to us. Hata kama ulitusaidia financially, you have no authority over that building. You have no authority. Hata kama mlitusaidia. What you did, ulitenda wema, sasa nenda zako. Achana na watu. Achana na hii entitlement ya kwamba you want to, unataka kuingia mpaka chini ya kitanda yangu kwa sababu ulinipa mihela. Because you supported me. Ah, no way. That's not how you do things. Okay? That is not how you do things. And that 4.3 million mlinipatia iko pale kwa ground, iko in terms of material, building material, iko hapo kwa ground. Haikuenda popote. Lakini shule ya Ndhiwa haikumalizwa na nyinyi. Shule ya Ndhiwa imemalizwa na watu wa Lady J. Na nini? Na anaitwa nani? King Rosso.
Na watu wa Lady J ndio wamemaliza hii shule ya Ndhiwa. Hii shule ya Ndhiwa msitaje, msifungue mdomo mkiongea juu ya shule ya Ndhiwa. Coral, that way please, that way. Okay? Msifungue mdomo mkiongea juu ya shule ya Ndhiwa. Ndhiwa tulimaliza hapa sisi tu kwa platform yetu wenyewe. Sikuita mchango. Sikuita mchango for Ndhiwa. Nilimaliza tu hapa na watu wangu kwa platform yangu hapa. And none of you even knew what was going on. Tulikuwanga tunakaa hata na watu 120, hata na watu 200 hapa kwa platform yangu. You guys never knew what we were doing. Hamkujua. Shule ikishamalizwa ndio mkaanza kupiga pere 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 pere. Sasa mko na opinion. No, you have to remain quiet the way you were when we were doing the school. Lazima mtabaki quiet. Saizi ndio mnataka kuwa na mdomo? Hapana, sitawakubalia. Mpambane na hali zenyu na maisha zenyu. Okay? Lakini shule ya Ndhiwa, Chiga, shule ya Chiga, yes, TikTokers walinipa hela. TikTokers across TikTok walinipa hela. 4.3 million. That money went towards building materials. Ziko hapo kwa ground. One day if I'm ready to restart the project, I will do another big mchango and then I will restart the project. But for now, niko sawa. I'm doing my own stuff. Ed, good morning, dear. Good morning. I'm doing my own stuff. I'm in the village. I'm trying to start a few projects, including farming projects. Sina time na kupigana na watu wenye hawajielewi TikTok. I have no time for that. Sawa. Sina time na kuargue na watu wenye hawajielewi hii TikTok. Nasema tena, there are many, many people who need help all across our society. You can always pick one of them and help them. Toka kwa projects za watu wengine. Toka, jitoe. Ati huyo mama ananiambia, oh, one of your big contributors, ati your biggest contributor. Ati your biggest contributor is my best friend. Mpaka hiyo kitu ilimtoa. Yes, I will. I am starting, Ed. I am starting. I am starting, my dear. I am. Huyo rafiki yako mpaka amejitoa TikTok kwa sababu yako. Mimi Lady J naweza fanya mtu atoke TikTok. Are you crazy? Mimi mwenye hata si mimi Lady J naweza. And if this person means fall, ndiye anasema ati if that big contributor ni fall. Lioness, nice to see you. Kama huyo big contributor mwenye mnasema ni fall, Fall got all her money back. I made sure she got all her money back. Nilimfanyia birthday moja kubwa ya maana. Nilienda nikaongea mpaka na marafiki zangu wakuja wampatie Lion. She got all her money back, all of it. Her contribution ilikuwa 250K. She got everything back. Unaelewa? Kwa hivyo hiyo story ya sijui big contributor, null and void, sweetie. Null and void. Pambana tu na hali yako mami. Null and void, null and void. Even her, she knows she got every penny that she ever gave on our platform. She got it back. Every penny. Okay, watu wapambane na maisha zao bwana. Mimi I can say a lot. Ni venye tu nanyamaza. I can say there's a lot more naweza sema. Wacheni tu nipambane na hali yangu guys. Kama sijakuomba chochote, niangalie tu na sampaku eyes. Just watch me from a distance. If I've not asked you for anything, just watch me from a distance. You know? A community project like shule, normally the kind of people that support it are people who are passionate about education. Unaelewa? Watu wenye wako passionate na hiyo project ndio wanga wanaisupport. Okay? So if you're not passionate about my education project and you cannot support it, Weka tu mbali, wacha kuifight ya kwamba oh my God, nikiambia watu wa TikTok Lady J hiyo shule si yake, pengine wengine hawatampatia pesa. Thank you Hannah Henry, thank you. Wacha nikisema kila siku ya kwamba shule si yake, hata useme mara 100. Is that not what Kapunye has been saying for the last 2 years? Diana Ross has been saying the exact same thing. Alikuja hapa TikTok akawaambia nini? Ya kwamba huyo mama hana hata shule moja. Hana hata moja, hana hata shule moja. And that is the same gospel she's preaching mpaka wa leo. And yet she's one person mwenye hata anasema anaenda kukuja kuchoma shule yangu. Atasema in 1 minute, atasema hiyo shule nitafika hapo nitachoma. Unaona? But on the other hand atasema ana shule huyo mama. You guys are a bunch of watu tu hawajielewi. Haki hamjielewi haki. Mko tu hapo hamjielewi. Ha? Pambaneni na hali yenyu guys. Acheni watu na hali zao. Ya focuseni na maisha zenyu, achaneni na watu please. Okay? If even hata nikiweka saizi mchango hapa kwa TikTok, hamtanipatia hata ndururu, lakini kuna watu watanisupport, people who believe in the project. Unaelewa? Sasa kama wewe nikiweka mchango hata utanipatia sumni. Ah, ni wazimu, I'm telling you. 1 minute Emily anakuja anatuma watu. I big deal. Anatuma watu kumaliza shule. Mpaka amechukua Shinya Uyoma ametuma pesa mtu akuja apige picha shule. Unaona? Imagine ametuma watu wanakuja kupiga picha shule na nyumba yangu. The next minute Jacqueline Ombewa hana shule hata moja. So these people, their agenda is very simple. They want a few people coming on TikTok to believe that the schools do not exist because they know these are the people giving us money. Unaelewa? They do not want money getting into our pockets from well-wishers. So their agenda is to destroy that image ya Lady J. Oh, wanakuja na history. Oh, Lady J alikuja akatuibia. And they know very well hakuna pesa iliwahi ibiwa. But they want people to believe ya kwamba Lady J aliwahi iba TikTok. My dear, even if I was an idiot, TikTok would not be the place for me to come and steal. TikTok would not be the place for me to come and steal. There are other places naweza iba pesa nono kubwa. Unaelewa? TikTok is not it. Hapa TikTok watu wanateseka. Watu wana struggle hapa TikTok. People are struggling here. Have you umeona inbox yangu wewe? Have you seen my inbox and seen how much people are struggling? Kuna cases from here to Timbuktu. Mtu ako nje na watoto. Mtu ako hivi. You should see my inbox, alafu muelewe TikTok vizuri. Emily, that is the truth. She wishes she had those projects. She wishes. Imagine if Kapunye had a school, just one school. Hatungekuwa tunapumua hii TikTok. Ingekuanga anafungua kamera na hizo macho zake nini kama za nini za Umieri. Anafungua kamera. Oh, my school, this, my school, that. Huh? Yesterday at my school, this whatever. Yeah, and then the other day at my school, this and that and the third. Yeah, and then you guys remember my school, we are giving whatever. And then imagine Lady J ametengeneza shule mpaka kina Ed wanatuma mpaka gunia ya maragwe. Guys, Ed ndio huyu comment section alinitumia gunia moja full ya maragwe. Saizi kama hiyo ingekuwa punyi, hatungekuwa tunapumua. My friend, my best friend Ed from Naivasha has just sent me one big sack of greens, of beans. And now, and now, and now, unless bado mko guys, bando ziliisha guys, Maisha Village. Maisha Village guys, msione vibaya, bando zilisha. So guys, I want to conclude by saying That I allowed, oh Mko, thank you Emily. I allowed a lot of people to walk over me because mimi nilikuanga yule Lady J, unaona? Mwenye kila mtu ako na sauti kushinda. Yeah? I allowed, in 2023, I allowed a lot of you to walk all over me. 2024 mlidhani nimeisha kabisa. Most of you thought niliisha. Yeah? And you were happy because you fought me so much in 2023. You guys fought me so much in 2023. So, so much. Okay? Na nilifightiwa na Diana Ross, but Diana Ross was also being supported by a few people across TikTok who had their own agenda. They wanted to monopolize the market ya TikTok, ya michango. Yeah, thank you so much, Mrinje. Thank you. They wanted to monopolize. Okay? So you guys fought me. You had very organized groups za kunifight 2023. Mlikuwa mnakujanga na story mingi, kitu kidogo kidogo mtu ameshatumwa kwa shule yangu. Imagine a school yenye nobody should be trespassing. Mlikuwanga mnaenda kwa shule yangu mkiingia anytime. Mlikuwanga mnaenda mnaingia. Because you had no respect for me. You thought that because nilichangisha TikTok, therefore you could do anything with my project. Mtu aliwadanganya kwamba that was the case. Thank you, Diana. Thank you, Diana Kilo. Thank you, dear. That mtu aliwadanganya. 2025, things are different. 2025, it is a different ballgame altogether. I know my rights as a person. Okay? I know where mnaweza ingia na penye hamwezi ingia. And I also see you for who you are. Na waangalia na waona exactly what your agenda is. So this 2025, munakaa kwa lane yenyu, munaniacha kwa lane yangu. Mnaelewa? If the school does not, if you are not one of the people who are holding Jamaa Community Schools up, hata kama you are holding Jamaa Community Schools up through sponsorship ya watoto, ama through regular donations, ama through just being a friend of Jamaa. There are people here who are just friends of Jamaa. Okay? They love the schools and the children so much that they are here and they are not going anywhere. So if you're not one of these people, and some people here just want to see me succeed. They just want to see me succeed. Okay? So if you're not any of these people, now I request tafadhali, pambana na hali yako, hautaniona kwako. Mimi Lady J hautaniona kwako. Trust me. Trust me, you won't see me at your door. I'm one person who does not go on people's platforms on this TikTok. Hardly do you see me nikipanda platform ya mtu. Okay? I always stay in my lane. Mimi najua sana kukaa kwa lane yangu na kupambana na hali yangu. So hata wewe nakuambia, yes, I know you will analyze me as a famous figure on TikTok, but analyze, wacha kueneza uongo. Fanya analysis, wacha kueneza uongo. Aya, does anyone have any questions to do with the schools? Hebu mpande guest. Anyone with a question to do with Jamaa Community Schools, request upande guest. I will answer. Anyone with a question to do with Jamaa Community Schools, request guest, panda niulize. Anyone with any question to do with Jamaa Community Schools, request guest, panda. Hata kama wewe ni time, ambieni hata Kitakuramba huko kwa platform yake anaweza kuja hapa niulize swali. Kitakuramba, you can come here, you can ask me a question. Tifi, unaweza kuja hapa upande uniulize swali. You can. But hii story ya kueneza uongo, hiyo sitakubali. When it becomes too much, then I will have to do something about it. You know? I will have to do something about it in a legal manner, because hizi vitu watu wanga wanafanya, unaona kama ni innocent, but they have repercussions. If someone comes to you now and tells you, you know, Lady J hana shule lolote, And at that point we mwenyewe umesha sponsor watoto kwa hizo shule, hata watoto wawili. You know? And this person convinces you that ya kwamba everything that you were sold by Lady J was a lie. It will affect you. It will affect you. It will destroy the trust that you had for Lady J. And that is why I cannot allow these people to keep spreading these lies. I can't. Umbea will not be umbea as usual. Okay? It has to be based on truth. Kama mnataka kupiga umbea, pigeni umbea zenye zile za udaku za sijui nani anakulana na nani, nani aliachana na nani, lakini serious things like shule penye watoto wanaenda. Hizo sio maneno za places za kupeleka umbea. Be mindful about how you use TikTok. Don't be irresponsible in the way that you are using this app. You are there spreading lies, and you know very well they are lies. But you're spreading them hoping that they will persuade people not to support my project. Ya kwamba shida yako ni ile pesa Lady J anapewa hii TikTok ili afanye nayo project. Hiyo ndio shida uko nayo, pesa. We mwenyewe umewahi fungua project yako pahali ukaomba watu pesa wakakunyima? Umewahi fungua project pahali ukaomba watu pesa wakakunyima? And if you think that you don't have the kind of persuasion, the kind of convincing that Lady J has, we huwezi convince watu wakusaidie kwa project, then why are you there busy destroying the project of somebody else? Kwa nini sasa uchukue time yako unataka kuharibia mtu mwingine? Ni wivu gani na kusumbua na pesa yenye mtu anapewa? Pesa mtu anapewa, Lady J hajawahi enda kwa banki ya mtu akamwekea gun amnyang'anye pesa. Hata hiyo 4.3 million nilipewa for Chiga School. Nilipewa roho safi, nilipewa roho safi. Kuna mwanamke anaitwa Jennifer Wanjiru, sijui Jennifer Wanjiru, sijui mnamjua. Ako huko kwa Tifi. Mnamjua huyo mwanamke? Jennifer Wanjiru. Oh, huyu mama alishaibia watu kitambo. Huyu Lady J alituibia. And they know it's a lie, but they want to push it because they want to convince some people ya kwamba Lady J ni mwizi. Hata mpige mayowe from the rooftop, from on top of a hill, a lie will not become the truth. There is no day a lie will become the truth. No day. Okay? Mtakuja kwa hapo, huyo Jennifer Wanjiru alikuwanga team Lady J. If you see anyone abusing me and telling lies about me out there, jiulize huyu walijuana na Lady J wapi? And then I will tell you exactly where we met with that person. Jennifer used to be part of Team Lady J. Huyo Jennifer Wanjiru. She was one of my biggest supporters. Mnaelewa? She was one of my biggest supporters here. Na siku hizi yeye ndio troll. Yeye ndio troll. Guys, let people be. Let people be. If you don't want to support a project, achana tunayo. Let people be. Aya, nimemaliza ya hapo guys. Hakuna mtu amekuja kwa guest kuniuliza swali, wacheni niende. But no lie will fly on TikTok. No lie, not about the schools. No lie, no lie, hakuna. Uongo hakuna ita fly hapa TikTok. Na mimi ninyamaze, mimi Lady J. Not gonna work. That was 2023. Saizi tuko 2025. Unasema uongo once ninalenga, twice ninalenga, the third time I put you in your place. Okay? Hakuna mtu ananilisha hii TikTok. Haya, bye bye guys, bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.